Kwa majina naitwa Suzy John Isaac. Kwanza unapokuwa uko katika hali ya uzazi wa kuzaa haraka haraka, hata mwili wako unafanyaje?
Asante sana, makofi na vigelegele kwake.
Unazeeka mapema, lakini ukiwa unatumia uzazi wa mpango unajikuta kwamba mwili wako uko pale.
Asante vizuri katalia. Tukichukua mwanamama alisema tuwaweke katika vitendo.
Mimi sasa hivi mwandishi wa habari na miaka 51, lakini ukiniona utadhani nina miaka 45.
Tusisikie tu na kuyaacha hapa hapa. Kama alivyokuambia katika maadhimisho haya, usihangaike anamfanyia ukatili mtoto wa shule, anawaacha kwenda shule au jioni anaporudi nyumbani.
Yaani mimi mara ya kwanza nitumia lupu. Nafikiri mwanamke yoyote atakapoenda hospitalini, nesi akimwambia naomba njia ya lupu, atamwambia kuna njia mbalimbali mbadala wewe mwenyewe utakayoichagua.
Hebu wakuwa tu katika daladala na wakiana tuchukue hatua ya kuwapeleka makona. Mara nyingi huwa wanatoto na makona sana, nagombana nao sana kuhusiana na watoto kwamba fanya nini mtoto mwenzangu ni mtoto wangu pia.
Kuna njia ya lupu, kuna njia ya njiti, kuna dawa fulani kama mafuta futa hivi na yenyewe inapanga uzazi, kuna vidonge.
Kwa hiyo tuchukue hatua hiyo. Lakini pia akasema kwamba wazazi tunawapa watoto vitekelea ambavyo wanafanyia, tujenge urafiki na watoto wetu.
Yaani mwanamke unapokuwa unanyonyesha ile hisia inaisha.
Sawa sawa sawa, mama, sawa baba, safi kabisa.
Inaisha kabisa, mwandishi wa habari, hakuna hamu yoyote, sababu akili yote mwanamke inaishia kwa mtoto.
Wakati tunaendelea kumsubiri mgeni rasmi hapa, kuna mshairi ambaye aliniposti hapo mwanzoni, lakini nataka nije pia nilete kwako akupe kile ambacho pia yuko nacho kwa wakati hapa.
Labda mchana huko mtoto kalia, kaugua, usiku labda ndio katulia, unakuwa umesinzia. Alafu tu hata ile hali, sababu wanawake tuna maumbile kama aina mbili.
Karibu sana, karibu sana sheikh.
Kuna mwingine yule anayejifungua tu na kuanza kutumia siku zake, yule unakuta kwamba muda ule anakuwa kidogo na hamu ya kushiriki na mwanaume. Kuna mwingine haji katika siku zake, ina maana anakuwa kama mwanaume, hana ishiki yoyote ile. Unaona? Kwa hiyo yule mwanaume lazima atakuwa anambaka tu mara nyingi, sababu ukiambiwa hivi wewe huna habari. Kwa hiyo lakini ukitumia njia ya uzazi wa mpango utakuwa na ile hamu na wewe sasa umekaa miaka mitatu minne, ina maana mtavinjari, watoto watakuwa nalala kule, wewe na mnakuwa kama basi mnacheza Yanga na Simba. Vidonge wengi wanawake wanashawishika kwamba unapotumia njia ya uzazi wa mpango eti utazaa mtoto zezeta.
Bodaboda kupeleka watoto shule, unakuta watoto wadogo wamekaa mishikaki, watoto watatu mpaka watoto wanne. Unakuta kule nyuma kuna watoto watatu na mbele kabisa bodaboda pia kuna mtoto anapelekwa shule.
Hakuna. Mara utazaa mtoto sijui ni jitu jitu, hakuna. Mimi nimetumia uzazi wa mpango karibia miaka 20 na, lakini watoto wangu wako vizuri na wanapasua.
Ni athari kwa mtoto yule ambaye amekaa mbele, pikipiki za upepo mkali mbaya. Lakini pia huwezi ukajua unawapeleka mwaka watano, wanne, watano, na huyu bodaboda ni mwanaume na kwa watoto wa kike, unawapa yaani bodaboda unawapa chakula kwa urahisi sana.
Kwa hiyo unapokuwa kwenye, yani kutumia mpango wa uzazi ni kule kuona kwamba familia yako unaihendoje.
Ukatili unaofanyia watoto hawezi kusema.
Lakini mwanamke unapokuwa na familia nyingi, hata kutoka out huwezi, sababu atakwambiaje una watoto 7, nguo zenyewe.
Sisi tunatakiwa tuwe marafiki kama alivyosema afisa ustawi wa jamii, tuwe marafiki watoto wetu na kuweza kuwaangalia. Lakini pia wazazi pamoja kuwa tunajasiriamali tunafanya ujasiriamali, hebu chukua hatua ya kubeba mtoto wako anapokuwa mdogo kumpeleka shule.
Na wanaume wetu ni walala hoi, si waajiriwa wengi. Atengeneze mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho, hususan shuleni. Rais katusaidia, tunasomesha bure.
Unaokota vitu vidogo vidogo kule, mtoto wako unapeleka anavuka barabara peke yake.
Miaka inayokuja kila darasa, wewe mwalimu akiita mkutano, mwalimu kila darasa upo mzazi.
Wewe mama uko wapi? Unafanya nini badala ya kumpeleka mtoto wako shule? Yaani unakuta anaingiaje shule, mtoto hujui amefika salama shule, anarudi salama, hujui.
La kwanza upo kwenye kikao, la pili uko kwenye kikao, form 1 umo.
Na kama alivyosema afisa hapa, tunaachia sana wadada wa kazi.
Yaani mi wanawake na washauri wapange uzazi.
Kwa majina naitwa Mary Evarist Njimba, nina umri wa miaka 40, ni mama wa watoto wanne. Watoto wangu wote nimewazaa katika njia halali za uzazi wa mpango. Wanawake wanaosema kwamba eti njia za uzazi wa mpango sijui mbaya, zinasumbua, sijui kuna matatizo, na wengi wanaosema hivyo nadhani wanasema kwa sababu hawajaingia kwenye njia hizo. Mimi nawashauri wanawake wote tutumie njia za uzazi wa mpango kwa sababu kwanza zinakufanya upange maisha yako kiuchumi, kiafya, kielimu, kusomesha watoto wako na mambo mengine yote. Unaweza ukazaa watoto uwatakao, lakini kwa mfumo wa njia za uzazi wa mpango. Mimi nina miaka 18 sasa natumia njia za uzazi wa mpango. Binti yangu mkubwa yuko form 6 na njia nzuri ninayoitumia mimi ya uzazi wa mpango inayonifaa na kunisaidia ni ya vipandikizi. Mpaka sasa nina vipandikizi vyangu na mambo yanakwenda. Watoto wangu wote wana afya nzuri na wanasoma na wanapata mahitaji yao muhimu. Mume wangu hatusumbuani, tuko vizuri na yeye anapata mahitaji yake muhimu.
Jamii wetu. Na mgeni atakapokuwa anafika, basi kila mtu ukifika hapo utasimama kwa ajili ya kumkaribisha mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku 6 ya kupinga ukatili wa kijinsia.
Unapomwelimisha mume wako na yeye anakuelewa. Kwa kweli mimi alinielewa, akanipokea vizuri na akanielewa na tukaanza kutumia njia za uzazi wa mpango bila shida yoyote. Kwa hiyo nawashauri wanawake wenzangu, mnapopata elimu mwaelimishe kina baba nyumbani, vile vile na nyinyi wenyewe na wanawake wenzenu pia mtaani, ili watumie uzazi wa mpango.
Hivyo karibu sana mgeni wetu. Wakati mwhamasishaji pia ukijiandaa hapa na ngoma yao nzuri kabisa. Mgeni rasmi.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.